Ndugu watazamaji wa Alobo Vibes TV, niko tena maeneo ya Checheni huku. Mahome nyumbani kwenyewe yani. Nije unaendeleaje binti?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Fresh sana, nimesikia wewe ni CEO wa brand gani?
Au Magu Beauty.
Magu. Unasikia watazamaji, niko na CEO wa Magu Beauty. Ah, jina nzuri sana.
Asante.
I say CEO. Naona unangaa tu. Tuambie.
Kawaida yani.
Kawaida. Pesa zinawasha.
Yaani kama kawa.
So nije kuhusiana na wabinti eti wakianzisha mambo ya biashara labda eti wanajivuna. Unashawahi kusikia hiyo kauli?
Sijawahi kuisikia, ndo mara ya kwanza mimi kuisikia kwako.
So kwa upande wako tuambie, mtu akikwambia hiyo kauli ya hivyo utasemaje?
Yaani kujivuna kivipi yani? Yaani kama najikuta.
Unajipandisha, unajikuta yani we ni VIP mwenyewe. VVVIP.
Hapana, siwezi nikajikuta kwa sababu sinahitaji nani wateja, nikijikuta sasa nani ataninunulia hivi vitu?
Hakuna.
Hamna, so yeah. Kawaida tu yani.
Kawaida.
So yeah.
Nije kuna tetesi ilivuma sana kuhusiana na wabinti eti wanajua wakitongozewa au wakitongoza wanakutana tu kwa masherehe. Bibi girlfriend na boyfriend wanakutana nini kwa masherehe. Lakini ukiambia babako eti nataka niende wapi nikaone boyfriend au wazazi wako waona ni vibaya. So tuambie sasa kitu gani kinaweza kushauri wazazi?
Wazazi, kitu ambacho naweza nikawashauria wazazi, kwanza inabidi waelewe kama kuna wengine wazazi waga waelewi kama binti yangu ameshakuwa mtu mzima anapaswa kuwa na mtu. Waga waelewi. Sasa kitu ambacho tu naweza nikawaambia wazazi waelewe kama wana mabinti waelewe binti yangu ameshakuwa mtu mzima na anahitaji kuwa na mtu, kwa sababu mama akishaelewa kama huyu mtu anahitaji kuwa na mtu, sidhani kama anaweza akakataa, like aweze akakubali wewe uende kuongea naye nje, lakini anaweza akakubali wewe nani anamruhusu aingie ndani, sio kuongea nje.
So maana kuongea nje tufafanue vizuri inamaanisha aje kuongea nje?
Nje gisi watu waga wanaongea mabinti labda kwenye gari wapi hivyo yani.
Sijui kama huko kwenye mtandao kuna binti eti alipotea siku 4. Lakini alipatikana. Watu wakasema kama alikuwa anavijua kwenye basement au alienda leba. Kusema kwa hiyo kauli ya hivyo ikitokea kama vile wewe mzazi unaweza kuichukuliaje?
Kwenda leba ni kawaida.
Like alirudia tena eti amepatikana.
Alivyorudi hapo ni kitu ambacho mimi sijaelewa mpaka sasa. Yaani sijui yani sijaelewa hiyo mada yenyewe, maana niliona tu wanapostiwa mtu amepotea afu siku mbili tatu ameonekana. Sasa sijaelewa kama kule alikuwa ameolewa au ndo sijui kama ndo honeymoon yake imeanza kabla hajaolewa, mimi sijui.
Wanasema honeymoon. So yeah, kuna watu wanasema eti mali ni biashara. Kwa hiyo kauli unasemaje?
Sio.
Kwa nini?
Yaani ni biashara kivipi?
Ni kuuzisha mtu.
Sio kumzisha bana. Sio kumzisha, mali sio biashara.
Tueleweshe basi.
Yaani unaanzaje sijaelewa umesemaje?
Mali ni biashara.
Mali ni biashara. Kivipi yani mbona hapo kama sijaelewa, yani
Haujaelewa? Simu yako ununua ngapi?
Na hapa ni 1000 something.
Sasa na wewe utanunua ngapi?
Mimi kuolewa.
Utaolewa kwa pesa ngapi?
Kwa sababu mimi kipindi ambacho nitaolewa pesa zetu zitakuwa zimeshapanda.
Sasa sio biashara.
Basi haya nimekubali.
Yeye mwenyewe mnasikia watazamaji wa Alobo Vibe.
Basi nimekubali.
Yeye mwenyewe amesema aje kipindi chetu pesa zitafanya nini? So kama vile wewe binti mrembo sana hapo, tunatarajia ngapi kwa benki ya mwanaume mwenye anatarajiwa?
Mimi sijui kama ya mimi inaweza kuwa labda 20,000. Kwani mnategemea ngapi yani kutoka kwangu? Mimi ni mzuri.
20,000?
Yeah.
Ndio ngapi madola?
20K. 20K.
20K?
Kwanza hata 20K ni kidogo, maana itakuwa imeshapanda kipindi ambacho sisi tutaolewa, itakuwa kama 25 hivi.
25. Lakini kuna binti pale Odeta amegusia eti ataolewa hata 10,000.
Yeah.
Kwa jua anasikilia bwanake huruma. So wewe hautamsikilia vipi?
Kumsikilia huruma kivipi yani?
Kutoa hizo pesa. Yeye Odeta anasema hata 10,000 anaweza kuchukuliwa. Kwa jua anasikia nini ile huruma. Sasa kwa upande wako vipi?
So cha kwanza wazazi wangu akisema 25K,
So tusiongelee wazazi, tuko tunaongelea tu wewe kwa sasa hivi.
mimi kumsikilia huruma si
Eti wampunguzie hata 5,000.
ananipenda bana.
Yeah, sasa hakuna cha huruma kwa sababu mimi nitaenda nyumbani kwake nitatumika. Tena hivyo nitakuwa nimeshafika kwake na kazi yangu, yani ile kazi ya viwango vya juu, nakuwa napata hela zote zitakuwa za kwake, yani nitakuwa, you know.
Utakuwa uko stable.
Yeah.
So hivyo unaonyesha kama pesa zitarudia.
Yeah, zitarudi kwa sababu kwake mimi nitaenda nitatumika, nitazaa. So na watoto, yani na watoto kwa Marekani ndio pesa kwanza.
Utatumika na utazaa. Kingine kinini? So tax return.
Yeah.
Watazamaji wa Alobo Vibe, nasikia watoto Marekani ni pesa. So inabidi mzae sana ili kupata pesa sana. Sio hivyo?
Of course. So kuzaa sana ili tu wazae tu ya kawaida kwa sababu hata mimi mwenyewe sipendi kuzaa sana.
Wazae kawaida. Lakini unasema utazaa.
Yeah, lakini sio sana.
Sio sana. So ulikataa mali sio biashara. Sasa kwa nini yuko napanda panda sana mali? Yuko nazidi kupanda kila unakuta sasa hivi napanda hivi, sasa hivi itapanda. Na unajua tena wa vijana nao Wakongomani nao wataogopa. Kwa hiyo unaona, unaamini kutafikia hatua moja wa vijana watakataa kuwa makabila zao
Hawatakataa, yani kwa nini wakatae kutuoa sisi watu wa nani wa kabila yao?
kufuatana na pesa. Wamingi wanalalamika pesa.
Watakubali hivyo hivyo. Watakubali hivyo hivyo, ziwe pesa nyingi ziwe ndogo, watakubali hivyo hivyo.
Unaamini kweli? Lakini kwa sasa hivi wengine washaingia kwa wazungu yani. Kwa kabila zingine amini.
Wanaoingia kwenye kabila zingine wanajipoteza.
Kwa nini unasema neno nzito sana. Eti wanajipoteza. Kwa nini sasa?
Inabidi watoe sie ndo dada zao, sie ndo mama zao, so unaanzaje kwenda kwa kabila nyingine huko? Watoe tu sisi, tuko vizuri kwa kila kitu.
I mean, na ile kauli niligusia tu wanapotea. Kiaje sasa? Tufafanue hapo.
Kuna watu kusema kupotea na maanisha like unajua kuna tuseme kama wewe unaenda kuoa mzungu, ukioa mzungu mnaachana, hata kuacha hivi hivi.
Ndio.
Yaani atakuacha na makesi
Case. Case kama gani vile?
za watoto, mara charge support nini?
Nini? Repeat your neno. Yaani wanasema maneno mazito.
Watoto charge support, so hivyo vitu kama na hivyo.
Unasikia na
Lakini kwa si Wabembe sidhani kama kuna watu wengi ambao wanaamini sana kwenye charge support. Sidhani.
Aujani. Sawa, wanaume mnasikia? Aweni makomu. Aweni nyumbani.
Nyumbani nyumbani bwana. Sasa unaanzaje kuheshimu watu wa nje kuna kushinda kuheshimu watu ambao like watu wenu yani?
I mean, wengine wanaogopa tu, wanasema eti wanaogopa mali, wanakimbia mali sana.
Wanaogopa nini?
Inapanda hadi itafika ma 50K kule.
Ya kawaida tu. Sasa hata tungekuwa huko nyumbani si tungeolewa tu hiyo nani. Wangetuoa tu, hii mali iwe inapanda imeshuka wangetuoa tu, maana nyumbani hakuna wazungu, wangetuoa tu.
Yaani mnasikia hapana kukimbia mali.
Yeah.
Sasa je, kuhusiana na kuna ya mme wa Congo Queen alisema eti sasa hivi watu wanaisha na mabunduki kufuatana na wale watu wa online, eti watu hawana na kazi, wanakaa tu online kuchamba chamba wenzao, wanapeleka habari mbaya kwa wenzao. Hivi watu wanaisha na mabunduki, hata uko Arizona itakufuata kule. So kama kwa hiyo kauli kwa upande wako unaweza kumshauri aje
Watu wa nani wamekuwa na mabunduki? Mabinti, nani wao wavulana?
watu wetu Wakongomani wanashaanza kuwa na mabunduki, hata uko wapi itakufuata, hata kwa Arizona hiyo bunduki itafanya nini? Itakufuata. Kufuatana nini? Watu wako wanabadilisha badilisha makauli. So sijui kama unaweza kumjibiaje kwa hiyo kauli.
Yaani hapo no comment. Yaani mimi hapo sijui.
Haujui kiani?
Sijaelewa.
Haujaelewa swali nini?
Yaani anakufuata na bunduki ili like kia, yani how?
Acha nikueleweshe. Alisema hivi, watu lazima siku nishakuwa na mabunduki manyumba zao, so inabidi watu wajiheshimu kwenye mtandao.
Oh.
Kama ni vile atakuwa Arizona, hiyo bunduki itakufuata kule. So kama hiyo kauli ya hivyo kwako na kusound aje?
Yeah. Sio vibaya kuwa na bunduki.
Sio vibaya kuwa na bunduki.
Ni njia nyingine ya kujiprotect.
Wewe unasema mambo ya wazungu sana. Protect ni nini?
Kujilinda.
Kujilinda. So gisi alivyosema pale, inabidi watu wajiangalie kwenye mtandao, labda hiyo bunduki inaweza kufuata Arizona. So inabidi tuwe na tuanze kutembea na mabunduki ili tujilinde.
Sio kutembea nayo, unajua kuna ukitembea nayo sasa hapo unatafuta hasara.
Asara. Kiache tena, kwani unasema kujilinda?
Unajua kwanza bunduki ni kitu ambacho huwa kinampushi mtu. Huwa.
Sema tena.
Sema tena, inasema inakuwa
Yaani ni kitu ambacho wakati kinampush mtu,
Uwa. Watazamaji wa Alobo Vibe mnasikia huku? CEO.
yani kitu ambacho kinakuwa kinampush mtu, yani unakuta yani anaweza tu afyatue.
Afya tu wetu. So hivyo unamshauriaje sasa mume wa Congo Queen?
Mimi Kongo Queen, kwani yeye anatakaje? Anataka na anunue bunduki ili awe na
Anasema hako na vitu hivyo magaraji. Inabidi watu wajiheshimu kwenye mtandao.
hapo, ni wa kuogopwa. Yani kitu tu ambacho naweza nikamshauri, sio vibaya kuwa na bunduki, ila sasa awe tu ana, sijui nisemeje, sio vizuri kama anayo poa.
So hivyo naona mimi uko mbele utakuwa na mambo kama hayo.
Huko mbele nikiolewa na Mbembe sidhani ya nini.
So ukiona ingine kabila,
Nikiolewa na kabila zingine tofauti ni lazima niwe nayo.
kwa nini sasa?
Kwa sababu hao watu sio kuaminika.
Hao tu kabila zingine hawaamini. Lakini naamini Mbembe.
Wabembe tu yani ndo nawaamini 100%.
Kweli sana kusikia hivyo. Sasa nani unapenda cheat? Mwanaume mwanamke?
Siwezi nikapenda mtu achiti. Lakini
Chagua moja. Jenda moja.
wote.
Kwa nini wote?
Sasa yani kwa nini tumruhusu mmoja achiti? Kwa nini tumruhusu mtu mmoja achiti?
Kwa jua kuna baadhi ya nyimbo moja ilivuma sana. Ilisema eti mwanamke akilala nje simsamehe, lakini mwanaume akilala nje msamehe.
Yeah.
Sasa
Kwa uhalisia, mwanaume inakuwa ni kawaida kuchiti.
Ndio.
Mwanaume akichiti ataitwa malaya, lakini wanawake tukichiti tunaitwa malaya.
So hivyo na maanisha naruhusu wanaume wa cheat.
Wanaume sio kwa ruhusu, si waruhusu, yani ndio hii iko hivyo, yani si waruhusu na msiku na cheat. Don't cheat.
Don't cheat. Sasa vipi tuambie basi mambo ya kauli kwa sasa hivi mambo yanavuma ni kuolewa. Wanawake wanaolewa kama dagaa vile. Watu wanasema sana, yani leo hapa mwingine huyu utawashauriaje wale wenye wanaenda kwa mandoa na waendi kusoma?
Sasa ambao sasa unaanzaje kuolewa afu tena kwa ambako umeolewa unatamani usome?
Ongea basi hiyo point hapo. Naona unaingia ku point kubwa sana.
Hebu rudia tena swali.
Swali ni hivi. Kuna binti wa binti wanaolewa kama samaki kwa sasa hivi.
Kama samaki.
Utawashauriaje wale wenye wanaolewa na pia wanapenda wasome?
Dadangu ambao unaolewa na pia unataka usome, inabidi tuchague kitu kimoja.
Unataka wasome. So kama vile wewe unaweza kushauri aje? CEO.
Mimi kama CEO naweza nikashauri yani ukiamua kuolewa olewa na uolewe kabisa, sio tena uolewe kule uanze kuingiza mume wako kwa vitu vya gharama ya kulipia vitu vya shule, afu isitoshe huku nyuma ameshatoa mali ya kutosha kama gesi tumesema. Mali ya kutosha tena wewe uende kwake usome tena hiyo bili tena hii ina, yani tena yeye ailipe. Hapana. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kusoma na kuolewa wanaweza wakasoma kuolewa baadaye.
Wasome.
Na kama umeamua kuolewa, yani olewa tu na usisome, maana unakuwa unaingiza kaka zetu kwenye mambo ya hatari, unakuwa unawapa bili nyingi sana. Unajua shule huku sio mchezo.
Ni pesa tu.
Nyingi tena sana. Nyingi, yani pesa nyingi sana, yeah.
Sasa basi niambie maneno mwisho kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV. Kwa jua leo ilikuwa kama siku yetu ya kuishi na CEO.
Watazamaji wa Alobo Vibe TV ambao wananitazama. Endeleeni tu kutazama Alobo Vibe TV, maana ni TV ambayo ni TV ambayo yani ni kubwa sana kwa sasa hivi kwa community yetu ya wasi wa Bembe na toka huko Afrika. Ni kitu ambacho yani ni TV kubwa sana. So endeleeni kumfuatilia, ya itapendeza sana.
Yaani yeye amesema mengi. Sina na comment.
Yani
Nikisema tu asante.
ya hivyo yani.
Thank you. See you.